Karibu kwenye 90 Plus.
6 dakika baada ya saa 4 za usiku. Hii ni Radio 47. Tulikuwa tunawasubiri wenzetu kutoka upande wa TV47 na wamekwisha kuwasili. Ni wakati mwingine wa kufurahi, kucheka, kujienjoy na kupiga gumzo la soka La Liga, Serie A, Bundesliga. Ligi mbalimbali zimemalizika. Tulishuhudia FKF Cup, kugusa gusa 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 tu baadhi ya mambo utakayojadili na pia kukuhusisha msikilizaji na mtazamaji kwenye kipindi mahsusi cha 90 plus. Hapajaribika kitu. Mie ni Hassan mwana wa Ali.
Popote ulipo msikilizaji, natumai buheri wa afya. Mimi naitwa Fred Arocho.
Hapo sawa. Lakini wewe unaweza ukajiongezea hapo chini.
Kule chini ni meli, ni meli.
Ama vipi Lucky? Hii ni buffet.
Ni meli.
Every man for himself. Lucky vipi lakini?
Niko safi. Nashukuru Maulana, mambo yanakwenda uzuri.
Ilikuwaje jezi? Lucky jezi.
Naona leo mmevaa nyote jezi sawa.
Maki, mimi na jezi kijana huyu.
Manake niko naangalia hapa naona Maguire.
Harry Maguire.
Harry Maguire amenifollow, alafu ananiuliza kama naweza mpatia namba ya Betty Kyalo. Nikwambia tulie tulie.
So ule Maguire wa Cairo.
Amomba namba ya Betty Kyalo. Harry Maguire blue tick.
Papa Fred Arocho, karibu nyumbani bwana.
Blue tick amenifollow.
Nashukuru.
Mi 90 plus tumekumiss.
Ndio.
Tulikuwa tunakufuatilia hapa ukiwa live kule lakini tukikuona unapiga show vizuri lakini tukisema tuchukue mapumziko tunaona mkono mweupe unakuja unazima simu.
Lakini mikono inaponyeza. Alafu umepakwa pakwa matatu manini nini, mazidaga.
Tatu sikuona ni mkono tu.
Mimi niliona.
Ni wale walikuwa wanafanya service. Chakula nini na nini service.
Haiko chakula.
Si ni sasa sana.
Room service.
Food service.
Internet. Vipi lakini Cairo ilikuwaje bwana?
Safi. Mji mkubwa sana Cairo.
Naam,
Wajua Kenya takriban tuko watu milioni 55. Na jiji la Cairo linabeba takriban watu milioni 100. Jiji tu la Cairo.
Naam.
Sasa inamaanisha kwa umbali tu ni kama mara mbili ya nchi yetu hii ya Kenya.
Ya Kenya.
Kwa idadi ya watu ambao wako pale katika jiji la Cairo. Ni mji ambao ulinifurahisha kwa sababu ni mji wa maendeleo, na ndio mara yangu ya tatu. Mara ya kwanza nilitembelea mji ule ulikuwa mwaka 2011 niliposafiri na timu ya Ulinzi Stars.
Naam.
Alafu baadaye mwaka 2019 tena nikaenda katika michuano ya AFCON, na hivi majuzi.
Naam. Aha.
Kitu ambacho niligundua, difference ni kubwa. Yaani sisi hapa kwetu Kenya huoni kwamba tunaendelea ama tunabadilisha maisha, tunabadilisha ni kule. Ai.
Mambo yameenda. Tuanze kwa kumkumbusha msikilizaji na mtazamaji mitandao. Na Lucky Eriano, tukianza na mitandao ya Radio 47 ndio tupate ya TV47.
Bila shaka.
Nitakwambia ni kwa nini nimekuambia uanze na radio.
Kwa hivyo sema nasi kwenye ukuta wetu wa Facebook ambao ni Radio 47 ambao uko verified. Alafu pia unaweza tembelea X, zamani kiitwa Twitter, Radio 47_Kenya, na vile vile pale IG Radio 47_Kenya, na YouTube tuko live by the way. Unaingia pale unachia jumbe kwako tufanya kuisoma, na pia wale ambao wameanza kutuma call a friend, achia jumbe pale kufanya kuisoma. Kwenye mtandao ni www.radio47.fm. Facebook page ya TV47 iko verified.
Naona TV47 Kenya na www.tv47 Kenya, mambo yanakwenda uzuri. Na baadaye pia kwenye WhatsApp namba tunaanza kupokea 0719 739487 call a friend, tutumie nani huyo unamwaminia, tumpigie simu bwana, hata kuangusha maswala ya kabumbu. Sasa nimekuuliza makusudi manake hapa alikaa wiki jana Tony Kwalanda. Sasa wakati Arocho anaingia kutoka Cairo, Kwalanda anaelekea Rabat.
Rabat.
Na kule Rabat ndiko anakoelekea Berkane baada ya kupata ushindi dhidi ya Simba.
Morocco eti.
Tuliona jana finali ile
Uko uchungu, uchungu kweli.
Kwa wana Simba.
manake kadi nyekundu, mambo yamesemwa mengi na shughuli kama hizo. Lakini nimeambiwa sasa hivi na mwelekezi wangu Manuel na vile vile director wetu kijana na producer wetu kwamba Kwalanda sasa hivi ni wakati wa msosi. Wanakula kule Rabat. Arocho, hatukufanikiwa kuona aina za vyakula mlizokuwa mkila kule.
Ambapo kuna lambaramba kule.
Lakini najua tofauti ya Cairo na Rabat, vyakula ni vile vile.
Na vile vile.
Ni vile vile tu.
Hata Qatar tulipokuwa vyakula ni vile vile.
Ni vile vile tu.
Hebu tuone kwa Landa wanakula nini sasa hivi kule Rabat.
This is a masterpiece in the making. I am in Rabat, Morocco. And Morocco will be co-hosting the 2030 FIFA World Cup with Spain and Portugal. And Morocco is busy ensuring that state-of-the-art stadiums like this one is being constructed. My goodness. I mean, just from the design, just from the skeleton, I can imagine the outcome of this football stadium. And I'm glad I'm here in the month of June, really, to witness, to see this here in Morocco, Rabat, on the shores of the Atlantic Ocean. This is now dinner, supper, ama chakula ya cha jioni. Now this is the special ya Morocco, and walileta na nyungu. Nyungu, like for real, ile nyungu sisi, for example, Waluya huwa tunapikanga nayo chakula. Ni hiyo nyungu nilikuwa imewekwa hii nyama, and I can imagine how tender this meat is. It's a lovely stew. I can imagine the spices here. Kwanza tulianza na mkate. Ndio hii mkate Jijo ameshinda kukula.
Inajaza tumbo bwana.
Anasema Jijo amezoea hizo vitu za mtaani wa mtura.
Jamani, pato mtanyosha, maanake hatukipata hiyo sauti kwa wasikilizaji wa redio.
Ndio.
Lakini watazamaji wamempata pale akizungumza kwa Landa, ikafurahisha, ikapendeza. Na usisahau shabiki, hiki kipindi ni chako wewe, kwa hiyo tutakuhusisha. Awamu ya kwanza huwa ni chambua game, na Rocha hakuna mahali pengine pa kuanzia.
Ndio.
Mambo ni mengi sana.
Aha.
Gor Mahia wao wanajiandaa kuelekea debi ya Mashemegi na walipata ushindi mechi yao ya FKF Cup kupitia matuta penalti dhidi ya Murang'a Seal, na bado hata jana hapa tukiwa kwenye mikiki ya spoti, una imani kubwa kwamba mwaka huu Gor Mahia watachukua ligi.
Naam. Aha. Ndio. Naam. Aha. Atahifadhi kombe lake. Kwa mtizamo wangu ni kwamba mechi ambazo zinasalia, Gor Mahia ataweza kupata ushindi dhidi ya Ulinzi Stars, ataweza kusajili ushindi dhidi ya dhidi ya Police, na mechi yake ya mwisho, mechi yake katikati, yani siku ya Monday atapiga dhidi ya Chingwe.
Police. Ya Chingwe.
Kwa mtizamo wangu Gor Mahia atasajili alama 9 katika mechi hizo na Police atajikwaa.
Lakini Arocho, unajua unasahau ligi ya Kenya, timu kupata ushindi mfululizo. Kwa ile consistency kidogo mara kwa mara inakosa katika ligi ya Kenya. Kwa hivyo mimi nafikiri kwamba itakuwa vigumu sana kwa Gor Mahia kupata alama zote 9 unavyozungumzia. Manake pia you cannot write off Police. Police anakuwa kwamba mechi yake na Shabana, japo wengi wanasema kwamba ataachia huenda Shabana kamlaza, lakini itakuwa vigumu sana kwa Shabana kuachilia ile mechi.
Ndio. Na unajua ile mechi sio ngumu kwa Shabana, kwa sababu Shabana have nothing to lose. Na mechi kama zile upata kwamba ukicheza mechi ambayo wewe ukipoteza itakuwa inakuharibia siku, mara nyingi huwa ina, na kitu ambacho kinafanya nione kwamba atapoteza mwanapolisi katika mechi ile ni mechi ambayo alipoteza weekend hii iliyopita katika FKF Cup. Kwa mtizamo wangu
Arocho mimi naenda kukosoa pale. Penalty sidhani kama penalty na mwenyewe.
hata sio penalty.
Si ni penalty iliyopoteza.
Hebu tuweke hivi.
Ngoja.
Mechi ya Police na Mara bila kuweka penalty ama kuweka nini, kabla ya mechi kuanza, matarajio ya matokeo hayo yalikuwa yapi?
Wengi walitarajia polisi watafuta.
Kuwahi, si ndio? Na ukiona kwamba wamefika na Mara mpaka dakika ya mwisho, basi kazi ipo. Ushaona bwana? Na Mara wakamdondoa, kazi ipo.
Okay, Between Police na Gor Mahia. Nani unahisi kwamba ana pressure kwa hizi mechi ambazo zimesalia? Ana pressure kubwa?
Mwenye kwa sasa yule ambaye ana presha kubwa ni Police. Kwa sababu Police kwanza amepoteza mechi iliyotangulia leo. Wanasema kwa lugha ya Kimombo, you are as good as your last match. Gor Mahia licha ya kwamba alichechemea chechemea, lakini alipata ushindi. Ushaona bwana? Football is a psychological game. Yaani ni yatumia fikra sana za wachezaji huwa inachangia.
Nitakupa mfano mwingine hata kule majuu. Ukiona kwamba timu inacheza vibaya kwenye ligi, mara nyingi mechi wanapocheza katika Champions League huwa kidogo wanateleza teleza, na ikiwa atapata ushindi kwenye Champions League itamsaidia pakubwa sana katika mechi ya ligi ambayo inafuata. Hapo ndio, hiyo ndio maana naona kwamba Police amechacharika kwa sasa. Kama kuna timu ambayo ina wasiwasi zaidi ni Police, maanake anaona kwamba nilipoteza ile, kuna uwezekano hii inaweza kupoteza, na unajua anacheza na nani? Cheza na Shabana.
Tutapatana.
Na ilifaa pia tupate wakati tunapiga gumzo, nilitarajia tutapata angalau picha mechi yao hiyo ya Gor Mahia wakicheza na Murang'a Seal, na kama ulivyosema walikuwa wamecheza juzi kwenye ligi wakienda sare, kisha wakienda sare kwenye mechi FKF Cup, na unaona jinsi hali ilivyokuwa. Manake jamaa moja kwa moja wanatuwekea hivi vitu
Huyo kipa anafanya nini?
Lakini
na ukiangalia mashabiki waliokuwa wamefika, tulikuwa tunapiga gumzo hapa kwamba ziko ingekuwa vigumu kutoka pale Dandora kama Gor Mahia wangepoteza huu mchezo. Lakini laki pia ulikuwa unaambia zile penalti walipiga kienyeji, unaweza ukasema wale polisi walipocheza dhidi ya Mara hiyo mechi yao robo finali.
Maanake mimi nakwambia kwamba Rocho Kauleni, mara kwa mara tunapata kwamba unapata kwamba timu bora imekuwa bora kiwanjani, lakini ikifika kwenye matuta ya penalti bahati inakataa, maanake is all about luck. Kwa hivyo nahisi kwamba japo Mara alifuzu, lakini niseme kwamba ni swala la bahati ile. Lakini sidhani kama Polisi atakubali kuachilia dhidi ya Shabana. Kazi ipo.
Kazi ipo. Unamwona kwa anautangaza mpira Michael Were Mukusia alikuwa anamzoa kazi aitwa Simon Mulama. Alafu pia kuandalizi ili kombe la FKF Cup hata kwa shirikisho unatamani Gor Mahia, Shabana, Ingwe, timu zenye mashabiki zikifika kwenye fainali inakuwa tamu zaidi na ya kupendeza. Fini Onyango alifunga bao zuri sana kwenye mechi hiyo. Na ndivyo hali ilivyokuwa. Hiyo ilikuwa ni mechi iliyochezwa jana. Na rafiki yangu pia hapa anaambia kwamba pia tupo live kwenye ukurasa wetu FB.
ndio.
Anaitwa Covenant. Asante sana Covenant, anaambia tupo live na unaweza ukatufuatilia kwenye hali inavyoelekea. Polisi walikuwa na nafasi ya kuchukua mataji yote mawili, hii ikamtoka.
Mawili.
Sasa Gor Mahia ana nafasi ya kuchukua mawili as it is, bado ana nafasi mathematically kwenye ligi akishinda mechi zake tatu na labda ikiwemo kuipiga hiyo Polisi na Polisi ateleze kwa Shabana, unavyoona litatokea. Papa Rocho, kweli ligi, wajua Gor Mahia ukiangalia ligi ya Kenya kama mwaka jana mwaka juzi ndio timu pekee ilikuwa consistent, ingekupigia mechi 5 6 kama inahitaji kushinda na ishinde ingekupigia, lakini mwaka huu haijawa hivyo.
Ndio. Aha. Inashinda. Aha. Mwaka huu Gor Mahia ameathirika sana.
Ndio maana
Kando na kwamba amebadilisha kocha mpya, alikuwa na kocha mpya.
Naam.
Gor Mahia pia wachezaji ambao alisajili, kwa mtizamo wangu, amekuwa akisajili wachezaji wazuri katika misimu minne mitano, lakini msimu huu nadhani kidogo kulikuwa na hali haikuwa nzuri, na ukiangalia pia vile alivyocheza katika michuano ya bara Afrika, Gor Mahia mwanzo alidondoka na mapema sana katika michuano ya michujo kule, lakini unaona misimu hizo mingine ambazo Gor Mahia amekuwa akiwa na consistency kama ulivyosema, amekuwa akicheza vizuri katika michuano ya bara Afrika. Unajua unapocheza vizuri katika mechi za bara Afrika ndio inakupatia ile motisha na inakupatia nguvu kwamba ligi unaiweza. Msimu huu Gor Mahia alidondoka mapema na inamaanisha kwamba ligi, level sama standard ya wachezaji wake haikuwa kufika pale juu.
Msikilizaji wa Radio 47 na mtazamaji wa TV47, kabla ya kukuhusisha tunafukuzana pia na wakati. Kumbuka ni awamu ya kwanza tu ya Chambua Game. Unaweza ukachambua mechi ya Police dhidi ya Mara, Gor Mahia dhidi ya Murang'a Seal, ama Arnold Lucky akiondoka pale Liverpool, nilimuona anatokwa na machozi wakati wanapewa lile taji. Weekend ilikuwa na mambo mengi sana tena sana.
Luka Modric anaaga, KDB ameacha, ameondoka.
Luka Modric ameondoka pale, KDB anaondoka pale Man City. Carlo Ancelotti
Na mzee wa kazi, nimeona tayari ametaja kikosi chake cha Brazil.
ametaja
Shataja, ule hachelewi.
achelewi. Ndio yale Rocho, mambo mengi sana. Carlo ndio ameondoka.
Ndio.
KDB, Arnold wanamuita Trent, lakini pia katika hizi ligi mbalimbali tulikuwa tunazungumzia hapa baadhi ya wachezaji waliokataliwa pale United, kina Scott, kina Lukaku, Napoli.
Amedondoka. Ameenda. Ndio. Wameenda wakatamba.
Na akawa MVP Scott McTominay.
Ni kweli, na ukiangalia timu ile ya Napoli, kwa mtizamo wangu, kocha Antonio Conte ameweza akaandaa kitu kizuri kwa muda mfupi sana. Ukiangalia kwa sasa ndio kocha ambaye ana historia ya kuweza kulitwaa taji la kule Italia mara tatu kwa mpigo. Amekuwa bingwa Juventus, amekuwa bingwa kule Inter na sasa amekuwa bingwa kule Napoli.
Inter.
Hii inakuonesha kwamba ni kocha ambaye akipewa muda, hasa unajua Uingereza ndio huwa ni nadra sana kupewa muda. Lakini ukiangalia ligi kama kule Ufaransa, kule Italia, angalau mtu ana muda msimu mmoja, misimu miwili angalau ukapewa. Antonio Conte kongole, na McTominay na Lukaku ukiangalia amewabadilisha, na alipoanza msimu alisema kwamba hawa wachezaji wawili anawataka, na ni kweli, unaona walimsaidia katika mechi hiyo yake ya mwisho.
Na ndio. Na Rocho hapo nakubaliana na wewe. Pili, jua kwamba ili uweze kunyanyua taji lolote lile, ni sharti pia ukuwe na experienced player, established player, ushaona.
Ndio.
Maanake ukiangalia huyo Lukaku alikuwa naye pale Inter, akamfuata kule, akaenda naye kule Napoli. Na angalia na Lukaku, japo wengi wanasema kwamba wakati mwingine katika ligi kuu ilikuwa inamkataa kabisa, inamsumbua, lakini ameweza kufanya mambo. Kwa hivyo nafikiri kwamba pia experienced player katika kikosi kinakupatia nafasi kubwa kuweza kunyanyua ligi.
Inasaidia sana. Naam, naam.
Hii mtazamaji na msikilizaji inakupa msingi wa wewe kuchangia masuala mbalimbali, na kweli mechi yao ya mwisho dhidi ya Cagliari alifunga goli zuri sana Lukaku, la pili akavua jezi. Scott McTominay pia alifunga bao zuri kweli kweli, na wakati wanatuzwa nilikuwa naifuatilia mpaka saa 8 usiku. Conte alimpiga hug moja Lukaku ya karibia dakika 5 bwana. Ambia Lukaku na Conte, yani inakuonesha ni kwa namna gani ulivyosema wametoka mbali.
Amemkwamilia tu.
Wametoka mbali, wanajuana. Na hili la
Na pia kupenda wachezaji wa asili ya Kiafrika Afrika wale.
na hili kabla ya kuwahusisha wasikilizaji na watazamaji, Arocho, top 5 zako EPL ziligonga ndipo ulivyotarajia?
Naam.
Aston Villa aliachilia.
Yangu Villa.
Ulikuwa umetarajia Newcastle, Man City na
Villa.
Na Villa.
Villa.
Na Villa. Sasa
Lakini sasa Villa kuna bao waliibiwa mpaka FA imejitokeza nini, wanasema watashtaki nini.
no, hiyo kama haikuhesabiwa haikutendeka.
Arocho, lile ni bao lina cost Champions League Villa.
Kama halikuhesabika halikutendeka.
Yaani the point is funga bao ambao linaeleweka. Pablo usema hivyo.
Ngoja.
Funga bao ambao linaeleweka.
Hapana. Arocho na Lucky, wewe na mimi tunajua EPL msimu huu na hata msimu jana kuna maamuzi yamefanywa na wakajitokeza wakaomba msamaha wale waamuzi kwamba kweli lilikuwa bao haikustahili.
Lakini haisaidii.
Ndio nakupa tu mfano kwamba ilikuwa penalti na haikustahili. Na hata wakati wa Klopp akajitokeza akasema hivi vitu vina athiri. Unakumbuka Erik ten Hag akifutwa kazi ile mechi ya West Ham?
Naam.
Unakumbuka ile penalti ambayo haikustahili? Hata hiyo wamejitokeza kweli wakasema bao la Villa lilistahili. Na unajua Villa baada lile bao kukataliwa ndo Man U akafungwa.
Wakafungwa.
Wajua kimchezo, kisaikolojia uwezi ukajua mambo yangekuwaje Arocho.
Kweli ingebadilisha mambo, lakini nadhani ndio maana ingewasaidia.
Na wao wangepata sare Villa wangefuzu.
Mimi kwa mtizamo wangu nadhani ndio maana VR ililetwa, licha ya kwamba mimi VR siitaki, siipendi na siamini.
Hata baada ya kupata nafasi kwenda kuangalia VAR inavyofanya kazi kule Cairo.
Kwanza ndiliniudhi zaidi kwa sababu unapata kwamba zile kamera ambazo ziko pale katika VAR room vitakuchanganya na una muda mchache sana.
Ku make decision.
Yule jamaa ambaye yuko kwa VAR room anam signal center referee kwamba kuna jambo, ushaona bana.
Final decision.
Na wakati unapoona referee, kuna wakati mmoja anazungumza na kile kivubwasha sikioni, ni kama anazungumza, huwa wanajadiliana. Kuna point anamwambia, alafu anamwambia njoo mwenyewe uweze kutoa maamuzi. Manake ultimately wale jamaa ambao walitutembeza katika hiyo VAR room walitueleza kwamba the ultimate decision ni ya huyu referee. Ndio maana huwa anaitwa njoo, sababu wakati unajua pia kuna ile analysis ya VAR. Baada ya mechi hawa marefari kuna ile inaitwa analysis. The buck stops with the center referee. Ndio maana yule anamwambia mimi kwa maoni yangu ni hivi, lakini sasa ndio sababu usije ukanilaumu, njoo mwenyewe ukatizama.
Yeah.
Sasa hiyo mimi kwa mtizamo wangu inaitwa too many cooks the broth.
Spoil the broth.
Ushaona bana?
Kwa hakika
Sasa watu ni wengi ambao wanafanya maamuzi mpaka referee wakati mwingine uchanganikiwa.
huchanganyikiwa. Naam, 25 dakika baada ya saa 4 ni awamu ya kwanza ya Chambua Game, na tunakuhusisha msikilizaji na mtazamaji kama ulivyosikia kweli na athiri wanakuja kuomba msamaha, lakini bao limekataliwa.
Unaathiri, huwezi jua mchezo ungeishaje ule vile, labda wangeondoka na ile alama moja, hatujui, na wakafuzu Champions League. Waliwahi kufanya hivyo West Ham, Erik ten Hag akaondoka. Na umesema jambo ikanikumbusha hii mechi ya Simba na Berkane Arocho, mwamuzi anazungumzwa sana wa ile fainali, lakini kumbe naambiwa mmojawapo wa wakuu pale CAF anatokea Mauritania, anampa mechi ambayo linazungumzwa sana ili mechi ambazo zinaleta utata, wakawa wanarejelea mwaka juzi fainali ya mashirikisho Yanga ikicheza na USM Alger, wakanyimwa penalti,
Ndio. Aha.
Penalty.
na pia Mamelodi ukikumbuka wakicheza nafikiri na mojawapo wa timu za Uarabuni, Mamelodi wakanyimwa penalti ya wazi, aliitwa VAR kabisa, wakamwambia ni penalti, lakini cha kushangaza nenda akaangalia
Aha.
Akaangalia Farubiuko akasema si penalty.
aliporudi akasema no, no, not penalty. Maamuzi ndio ni ya referee, lakini kweli kuna maamuzi mengine ukiona unasema huyu kuna mambo.
Kuna mambo hapa.
Lakini tumalizia hapo kwa ulikuwa unagusia kwa Luka Modric kuondoka na Carlo Ancelotti tayari unasema amepokelewa Brazil na shataja kikosi kufuzu kombe la dunia.
Nimeona tayari mzee wa kazi ametaja kikosi ambacho kitakuwa kinashiriki katika makala ya timu ya taifa. Na nafikiri kwamba kuondoka kwake pale Santiago, japo nafikiri kwamba hakuondoka uzuri, maana yake atarajia kwamba angalau angenyanyua, japo amenyanyua mataji mengi na Real Madrid, lakini nafikiri kwamba msimu huu kuondoka mikono mtupu kuja mpatia raha na kuweza kuagwa vizuri. Hata hivyo sababu kwamba kila kilicho na mwanzo hakikosi mwisho, angalau aweze kujaribu jambo kwingine kupatia Xavi nafasi ya kuweza kutamba pia ile weledi wake pale baada ya kuinua ile Bayer Leverkusen.
Wanasema huenda akafanya nao kazi kina Toni Kroos na wengi wengineo. Na Nyaringita tulikuwa na zile picha za Carlo akiwasili, akipokelewa na Luka akiondoka, unaona jinsi hali ilivyokuwa bwana. Hey, this football crazy man.
Pana machezo. Wanasema kwamba Luka Modric aliposajiliwa Madrid, mashabiki ambao walimpokea walikuwa wachache mno, lakini alipotoka, wanasema your beginning might not necessarily determine your end.
And
Sasa unapata kwamba alipoingia, aliposajiliwa katika kikosi hichi cha Madrid, alisajiliwa katika unveiling yake wa mashabiki kadhaa tu ndio walifika uwanjani, lakini jana alipokuwa na agwa, angalia basi,
Huyu ni Carlo akilakiwa kule Brazil na anakwenda kufanya kazi na Vinicius.
Vinicius ambaye amekuwa naye pale Madrid, kina Rodrigo
Tuone itakuwaje. Haya, nambari zetu za simu studioni ni 0793 047 047, ukipenda 0793 047 047 ama 0783 047 047. Watoto wa kike wale wanampokea kisambarero. Alafu bwana ni mjanja. Ilifaa, unakumbuka mwaka jana ende Brazil akakataa.
Akataa.
Akasema ataumaliza.
Alijua kwamba atakuwa anatoka na kitu pale Santiago.
Lakini ndio hivyo. Alafu Brazil ni nini hajashinda bwana klabu Carlo? Kila kitu. Ni nini hajashinda Carlo? Sasa hakikisha wanaingia kombe la dunia, wanafuzu na wanaelekea, afu mengine atajipa. Naarifiwa Rocho, tutachukua mapumziko na tukirejea kuna mawili matatu ananyosha ndio tuipate sauti ya Heriano Kona, tuone hali ilivyokuwa, na baada ya hapo tutazidi kupokea simu zaidi kwenye Chambua Game na mambo mengi sana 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 ya kuchangia.
Ndio.
Niliona jamaa wa kwanza hapa anaitwa Okumu. Huyu ni mwana Chelsea.
ala, ashafanya mambo yake.
Okumu Evans. Yani amefurahi wameshinda finali yao ya top 5, sio top 4 tena. Anatizama na Terry na Constance Joy anasema 90 plus inafurahisha, inapendeza. Wakumbushe mitandao lake alafu tuchukue mapumziko mafupi.
Facebook page ni Radio 47 iko verified, X pale ni Radio 47_Kenya sawa na IG Radio 47_Kenya, alafu pale TikTok ni Radio 47. TV47 unaenda pale kwa X ni @TV47 Kenya, alafu vile vile pale kwa Facebook page ni TV47 Kenya iko verified. Wachilia bonge bonge la comment, tutakuwa kuisoma, na pia yule ambao ungependa tupige simu kwenye call a friend tunampigia tukirejea.
Manake tukirejea tutapokea angalau simu kwenye Chambua Game, sio? Watu wachambue game zao, wazungumzie top 5, wanahisi vipi, Ancelotti atatamba, wanavyosema Rocha anavyosema Gor Mahia ina nafasi ya kuchukua ligi, lakini kwa FKF Cup ndio haoni, maana kuna Nairobi United kule mbele. Changia changia, utakupa nafasi kabla ya kujitosa kwenye Call a Friend, maana ni saa 4:30 tunapata nafasi ya kupumua kiduchu. Kumbuka ni show gani hii?
90 plus.
90 plus.
Karibu kwenye 90 Plus.